Na kutamkia ukae wiki ya upatanisho wa hatima yako. Hatima yako ikapatanishwe sasa. Najua kuna hatima ambayo ulikuwa unaitaka Mungu akutendee, na kutangazia ya kwamba pakawe na upatanisho wa hatima ya maisha yako. Maisha yako yakawe na hatima sahihi. Na kutangazia sasa kile ulichokiomba leo ni hitimisho kwako. Leo kikawe ni hitimisho kwako. Maombi uliyomwomba Mungu aliye hai leo ndio hitimisho kwako. Pokea hatima ya maisha yako. Pokea hatima, hatima, hatima ya maombi yako yote. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen, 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 amen. Mpigie Yesu makofi mengi mengi. Pigia makofi Yesu. Kwana hatima ya maisha yako, maombi yako yamepata kibali sasa. Haleluya, haleluya. Hatima ya maisha yako, hatima ya maombi yako, hatima ya kazi yako, hatima ya biashara yako, hatima ya watoto wako, hatima, hatima, hatima. Kwa maana kuna uwezekano palikuwa pana changamoto kwenye ndoa, leo kuna hatima yako. Hatima ya vurugu zote, leo kuna hatima yako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako, imekuwa kwako. Haleluya, haleluya. Mpigie Yesu makofi mengi mengi. Kwani unatembea kwenye hatima, Mungu anatupatanisha sasa na ile hatima ya maisha yako, ya maisha yako. Sema, nimepatanishwa na hatima yangu. Nimepatanishwa na hatima ya maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Hakikisha umempigia nani? Bosi wetu. Yesu Kristo ndio bosi wetu. Msalimie jirani yako.